Ameisha hitimu Qur'ani yote ipo katika kichwa. Kwa hiyo vizaliwa vya Kiislamu ambavyo vinaozaliwa, kama tukifata taratibu, na wewe mama na baba, wewe ambaye ni baba na mama wa mtoto huyo, ukizichukua suna zote hizi, suna ya hakika na suna aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad, mtoto wako baada ya kuzaliwa ukampeleka kwa shekhe wako, shekhe wako akala tende, alafu akaipitisha kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad katika fizi ule mtoto, kwa kweli tungelikuwa na watoto wema katika jamii yetu ya Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie bida zote tulizozifanya hapa, ambao ni bida hasani, uzushi uliokuwa mzuri. Uzushi wa kwanza imesomwa hitima ambao ni Qur'an. Uzushi wa pili yametajwa majina na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu kinachoitwa Wasilatu Shafi. Uzushi wa tatu imesoma Qur'an ya tajwidi. Tunasema uzushi wote huu uliofanywa ni uzushi unaomridhi Mwenyezi Mungu na kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini mfahamu hakika maana yake, baada ya kizaliwa cha Kiislamu kimezaliwa, asinyolewi nywele yule mtoto, na wala asipewi jina yule mtoto, na wala asifanyi chochote. Kama atakuwa ni mtoto wa kiume asifanyiwi jando, isipokuwa mpaka afike siku 7 anatafutiwa jina zuri. Asiitwi mtoto Kimavi, asiitwi mtoto Jalala, asiitwi mtoto cha usiku, asiitwi mtoto Kimburu. Litafutwa jina zuri ambalo lenye maana, apewe jina yule mtoto, anyolewe nywele kama atakuwa ni wa kiume au wa kike, achinjiwe mnyama, na kama atakuwa ni wa kiume ni vizuri kama itakuwa ni mbuzi au kondoo, ziwe mbuzi mbili au ziwe kondoo mbili, kama atakuwa ni mtoto kiume. Zile nywele zinapelekwa kwa sonara, zinapimwa katika mizani ile ya dhahabu, inapatikana uzito. Ule uzito unathamanishwa na pesa. Pesa ile mzazi anatoa kwa ajili ya kumtolea sadaka mtoto wake. Mtoto akifanyiwa hivyo, ni nadra kuwa mtoto mbaya, kuwa mtoto asiyojielewa katika dunia hii. Kwa hiyo suna hii ni suna muhimu sana, lakini kwa wasiwasi wa Waislamu ulioingia katika miji yetu, kuhofu maisha, baba anajifanya haijui suna hii, mama anajifanya haijui suna hii, na hata kama wataijua suna hii huwa eti wanasubiri mpaka 40. Ikifika 40 ndio wanafanya gharama, wanaiacha suna hii. Ikifika 40 ndio wanafanya gharama kubwa, wakati gharama kubwa ilikuwa ni suna hii. Gharama kubwa waifanye ilikuwa ni suna hii. Kwa hiyo wito kwangu kwa kina baba na kina mama, hii suna tumeiweka mgongoni, sasa tuitoe mgongoni tuiweke mbele yetu kama alifanya ndugu yetu Bwana Rajab. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ile aliyofanya yeye na mke wake pamoja na wazazi wake. Mwenyezi Mungu amuongoze mtoto huyu tunayemfanyia hakika, awe mtoto mwema, awe mtoto mwenye kuelewa, asiwe mtoto wa ovyo ovyo. Akipita barabarani anaonyeshwa vidole, lakini vidole vile vikiashiria kuwa huyu mtoto ni mbaya, hii ni balaa, unakuwa umezaa balaa katika dunia, na inaweza ikawa sababu kupitia balaa hiyo ikawa ni sababu wewe baba na mama kuikosa radhi ya Mwenyezi Mungu, mkaingia katika sakfu ya Mwenyezi Mungu, akhera mkaingia katika moto wa Jahannam kupitia mtoto. Kwa hiyo mtoto ni kitu muhimu sana. Mtoto danger sana, ni hatari. Nikitoa histori ndogo tu ya mtoto, Nabiullahi Musa alayhi salam amesafiri akiwa na mtu mmoja ambaye anayajua mambo mengi ya siri. Wamefika sehemu wakamkuta mtoto mdogo ana miaka kama 3, yuko barabarani. Yule mtu aliyokuwa na Nabiullahi Musa akatoa kisu akamchana chana yule mtoto tumbo lote, akakata kichwa. Musa ikamshitua mtume Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa msemezaji au anasemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alivyoshituka baada ya safari na Musa kushindwa mitihani, safari zake, habari zake ni ndefu katika Qur'ani. Yule mtu akamwambia Musa, nitakueleza sababu ya kumuua yule mtoto. Yule mtoto alikuwa na wazazi wema, wako chini ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto sababu ya kumuua nilikuwa nawasalimisha wazazi wake. Sababu ya kumuua yule mtoto nilikuwa ninasalimisha wazazi wake wasiingie katika sakfi na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto alikuwa anapendwa sana na wazazi wake, na baadaye yule mtoto angefanya maasi, hayo maasi yangemuingiza baba na nani na mama, ikawa sababu baba, mama na yule mtoto kuingia katika moto wa jahannam akhera. Kwa hiyo mtoto ni danger sana Waislamu. Historia ya mtoto katika Qur'ani inavyozungumzwa ni hatari kubwa sana. Naweza nikawatoleni mifano kidogo juu ya mtoto. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam anasema, atuyuth man yarda sua ahlihi,